Ajali ya moto ambayo imetokea asubuhi ya usiku wa leo majira ya saa 8:30 usiku, ndipo nilipopata taarifa kutoka kwa meneja wa mamlaka ya bandari Tanga. Nilipata taarifa kama ghala ambalo ni la TRA kwa ajili ya kuhifadhia mizigo ya magendo na mizigo ya wafanyabiashara walioshindwa kulipia ushuru ambao linateketea kwa moto. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hiyo, tuliweza kupeana taarifa ndani ya viongozi wa serikali, lakini pia wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ambao kwa umoja wetu wote tulifika hapa, ingawa tulitanguliwa na wenzetu ambao ni jeshi letu la zimamoto na uokoaji. Kwanza nichukue nafasi hii, pamoja na hasara kubwa iliyotokea, lakini nilipongeze sana jeshi letu la zimamoto kwa sababu walifika mahali hapa kwa wakati na mitambo ilifika kwa wakati na alianza kuzima moto kwa wakati. Sema moto wenyewe kwamba ulikuwa ni mkubwa sana na tulichelewa kumpata yule ambaye alikuwa mwenye funguo la ghala hili, sababu alipatikana baada ya nusu saa kupita baada ya moto kuanza. Lakini nichukue nafasi hii pia, chanzo cha moto mpaka sasa hakijulikani, hatujakibaini, na mkazo wetu mkubwa sasa hivi tumeelekeza kwenye kuzima moto kwanza. Baada ya kuzima moto, hatua zingine ndio zitafuata. Katika ghala hili kulikuwa na shehena tofauti tofauti. Kulikuwa na sukari bado imekamata kwa magendo, kulikuwa na mafuta ya kula, kulikuwa na pikipiki, kulikuwa na mabaskeli, lakini pia na hivyo vitenge vilikuwepo. Kwa taarifa za awali ambao mara mwisho nilitoka hapa tarehe 17 mwezi huu wa 10, nilikuja kukagua shehena hiyo kama tuliokamata kwenye magendo bado ipo au ilishatolewa. Na mabeli balo ambayo yalikuwepo ya vitenge ni balo 370 ambayo zilikuwepo hapa, lakini balo 180 ziko kule Mkinga na yale magari mawili.
Mpaka sasa tumeudhibiti moto huo. Zoezi linaloendelea ni kuendelea kupoza tu hili eneo, lakini hali mpaka sasa ni shwari na moto tumefanikiwa kuudhibiti. Kama tungeshindwa kuwahi katika tukio hili la moto, basi athari ingekuwa kubwa. Kama tunavyoona eneo hili kwanza lina bandari, lakini pili lina maghala mengine ambayo yako pembeni ya ghala ambalo lilikuwa linaungua, na hili ghala lingine lina vimiminika ambapo moto ungekuwa mkubwa na kuweza kuleta madhara makubwa zaidi na kusababisha hasara kubwa kwa serikali.